Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2024. Nipo hapa katika kijiji hiki cha Masawi wilayani Kondoa, na hivi sasa ni wilaya mpya ambayo kwamba inaitwa Bukulu. Ni ardhi ambayo imejaliwa kuwa na watu wema kweli kweli, mashehe walipita humu wakafundisha wakaacha athari. Na hivi leo tumekuja hapa katika kumfanyia dua shekhe wetu Shekhe Idi Bakari ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu wema. Alikuwa ni miongoni mwa watu wema na alifanya kazi kubwa ya kuwalea vijana katika maadili yaliyokuwa mazuri. Na hivi leo tumeambatana na Alhaji Shekhe Lutu kutoka Kondoa mpaka hapa. Lengo hasa ni kuweza kuombea dua marehemu wote waliotangulia mbele za haki na kupata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa nipo na mzee wa kijiji hiki, atajitambulisha kwanza yeye ni nani na anatoka wapi na ana lipi la kugusia katika siku ya leo ndani ya kijiji hiki cha Masawi, na ni wilaya mpya, wilaya ya Bukulu, si ndio hivyo? Inshallah atatuambia nini hasa la kutuelezea katika siku ya leo. Karibu sana, jitambulishe.
Bana, kwa majina naitwa Ramadhani Juma Ali kutoka Masawi Mukarrama.
Masawi.
Mukarrama ni Masawi tukufu ambayo suna zote zinauishwa hapa. Katika wale watu ambao wanaadhimisha suna, mojawapo ni Masawi. Hapa leo tunaadhimisha suna ya kuwaombea dua wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Hapa ni kwa mzee Idi Bakari almaarufu Idi Bakari wa Baura. Kwa hiyo hapa leo ndo tumemaliza dua sasa hivi, tumeshamaliza na kula. Sasa hivi watu wote wameshatawanyika hapa kama unavyotuona sisi hapa.
Ndio.
Na
Vipi uhusiano wa Alhaji Lutu na mzee Idi Bakari katika kijiji hiki?
uhusiano wake ni mzuri kwa sababu hapa ni kwa shangazi yake, na mimi huyu Ustazi Lutu kwa upande wa mke wake kaka yangu mimi alioa mdogo wa shangazi yake Lutu. Kwa hiyo Lutu mimi ni mtoto wa mjomba, mtoto wa nani wa shemeji yetu sisi.
Ndio. Kushukuru sana. Na
Na Ustazi Lutu kweli kwa upande wa hizi suna anawakilisha vizuri vizuri sana, na tunashukuru sana kwa mwendelezo huu na hudumu milele na milele.
vipi janga la uwahabi lijaingia katika kijiji hiki?
Kwa janga la uhabi hapa kwetu sisi ni vigumu sana kukaa hapa kwa sababu wapo lakini hawatavuma, kwa sababu sisi hapa hivi Masawi kuna chuo kikubwa na kinazalisha vitu vingi sana. Mmoja hasa uwahabi una kazi yake ni kukataza mambo ya dua, na sisi kazi yetu ni kuendeleza dua. Kwa hiyo hapa walishindwa kabisa.
Na hawawezi.
Na hawataweza.
Na vipi maulidi yanafanyika?
Maulidi kama kawaida, na mwezi huu ndio tuko kwenye mjadala wa kusoma maulidi. Maulidi yanafanyika na dua zinafanyika na hitima zinafanyika. Na kuhusu swala la kusali na viatu, hapa sisi kwetu ni marufuku.
Marufuku.
Ni marufuku. Kwanza sisi ile hadithi tunaielewa vizuri sana, kwa sababu kusali na viatu iliambiwa ni kwa ajili ya dharura. Na mtu anaposema dharura, dharura inapoisha basi unatakiwa kufanya kazi ya kawaida. Dharura sisi tulitolea mfano kama vile mtu labda miguu yake inanuka, yeye pale anaruhusiwa kusali na viatu, au kuna mbigiri, sisi unaruhusiwa kusali na viatu, lakini tofauti na hapo unatakiwa uvue viatu ndio usali.
Ndio.
Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Lipi la kumwambia Mheshimiwa Mufti wa Tanzania? Huenda video hii tunazungumza muda huo akaiona.
Mufti wa Tanzania ni kweli Mufti wa Tanzania ni shehe mzuri sana, ila kwa upande wa Wahabi kweli anatakiwa ajitahidi sana, aangalie, kwa sababu hawa watu wanafanya kazi kwa maslahi yao, na Mufti wa Tanzania anafanya kazi kwa ajili ya maslahi ya dini. Kwa hiyo tunatakiwa yeye mufti aangalie vizuri, kama kanuni yake inavyosema, jitambue, badilika, acha mazoea. Kama wenyewe walishazoea kusali na viatu, basi waache mazoea, basi wajifundishe sasa. Ndio ujumbe wangu.
Vipi nyuma wiki iliyopita uliweza kusikia mashindano matukufu ya Qur'an?
Naam, nilisikia vizuri sana mashindano ya Qur'ani, na mwakilishi wetu alienda Ustazi Ndoro kama kawaida, alifika pale na aliturushia live, ilikuwa ilifana vizuri sana, na sisi tunamshukuru sana Mufti na Mheshimiwa Samia.
Vipi sasa wewe kwa
Aendeleze taratibu hizi za kuitangaza dunia kuwa Tanzania iko katika Uislamu. Ndio jambo la kushukuru sana.
Ndio.
Naam.
Kushukuru sana, asante sana.
Asante.